Ndugu mtazamaji, leo tunajifunza kwa habari ya siri ya uumbaji, na leo utajua kwa habari ya uumbaji wa Mungu na jinsi ya kuutumia. Wachawi wanatumia uumbaji wa Mungu, wanatumia ndege kutesa watu, wanatumia wanyama kutesa watu, wanatumia wadudu kutesa watu, wanatumia maji kutesa watu na kuangamiza watu. Kwa leo utajifunza kwa habari ya siri ya uumbaji ili ya kwamba na wewe pia uweze kuutumia uumbaji huo ukuletee faida. Kwa nini wachawi wanatumia huo uumbaji wote? Kwa sababu wanajua siri iliyopo ndani ya uumbaji. Kwa hiyo leo utajifunza kwa habari ya kutumia uumbaji na utakuletea faida kubwa sana. Utakuletea faida kwenye kazi, utakuletea faida kwenye biashara, utakuletea faida kila mahali. Na tunapozungumza kwa habari ya uumbaji wa Mungu, tunaposema uumbaji wa Mungu maana yake ni chochote ambacho Mungu amekifanya toka ile siku ya kwanza mpaka siku ile ya sita, huo wote ni uumbaji wa Mungu. Chochote ambacho kinaonekana na vile visivyoonekana ni Mungu amevifanya yeye kwa neno lake, vyote vikafanyika. Sasa na kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza kuendelea, sasa vyote vilifanyika kwa neno, wala pasipo neno kule chochote kilichofanyika. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu alikifanya toka siku ya kwanza mpaka siku ya sita, huo wote ni uumbaji. Siku ya saba Mungu alipumzika kufanya kazi. Lakini kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza kabisa mstari wa 31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Chochote ambacho Mungu alikifanya, anasema tazama kilikuwa ni chema sana. Kwa nini chema sana? Kwa sababu neno la Mungu limefanya kila kitu kuwa chema sana. Kwa uumbaji wote wa Mungu, Mungu aliufanya na ukawa chema sana. Uumbaji wa Mungu haukuwa na ubaya wa namna yote. Kwa ndege hawakuwa na ubaya wa namna yote, wanyama hawakuwa na ubaya wa namna yote, wadudu hawakuwa na ubaya wa namna yote. Kwa nini sasa hivi kuna uadui kati ya uumbaji na sisi? Kwa sababu ya sababu ambazo nitakupa hapo baadaye. Na Mungu alipoumba uumbaji wote kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 19, asa Mungu Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu kikawa ndio jina lake. Kwa hiyo Mungu alipomaliza kuumba uumbaji wote akaupeleka kwa Adamu ili Adamu aone atauhitaji. Sasa kila kiumbe ambacho Adamu alikiita jina hilo ndilo jina lake mpaka sasa. Adamu aliupatia majina uumbaji wote. Akasema wewe unaitwa panya, wewe utaitwa mbuzi, wewe utaitwa sijui ndege, wewe utaitwa kunguru, wewe utaitwa bundi, wewe utaitwa panya. Kila uumbaji wote manake ni Adamu aliupa majina. Kwa nini aliupa majina? Aliupa majina ili ya kwamba ashirikiane nao katika kazi, ili ya kwamba atumike nao pamoja kumwabudu Mungu. Kwa nini aliupa muumbaji majina? Ili awasiliane na waumbaji, awasiliane na panya, awasiliane na paka, awasiliane na jua, awasiliane na mwezi, awasiliane na uumbaji wote. Aliupa majina ili uwe na uhusiano kati, kuwe na uhusiano kati ya Adamu na uumbaji. Na hapa ndakuonyesha vitu viwili. Kabla ya anguko la Adamu, uumbaji wote ulikuwa chini ya Adamu. Kwa hiyo Adamu alikuwa akitumia uumbaji wote. Uumbaji wote wa wanyama Adamu alikuwa anatumia, uumbaji wa ndege Adamu alikuwa anatumia, uumbaji wote Adamu alikuwa anatumia. Kwa nini? Kwa sababu uumbaji wote ulikuwa chini ya Adamu. Lakini baada ya anguko la Adamu, hapo ndipo uharibifu ulipotokea. Baada ya anguko la Adamu, uumbaji wote ukawa chini ya uharibifu, ukawa chini ya adui, ukawa chini ya shetani. Uumbaji wote na kila kitu kikaharibika, uumbaji wote ukaharibika, ukawa chini ya shetani. Uthibitisho kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 anasema, asakisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari zake, akamwonyesha uumbaji wote na fahari yake. Asa akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Kwa hiyo shetani akamuinua Yesu, akamwonyesha miliki zote, akamwonyesha fahari zote, akamwambia hivi vitu vyote hivi nitakupatia ukianguka kunisujudia, ukianguka kuniabudu. Kwa nini alimwonyesha miliki zote? Kwa sababu kerubi shetani alijua kabisa kwamba uumbaji wote uko chini yake. Kwa hiyo akawa anamiliki uumbaji wote. Lakini pia kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8 anasema hivi: Asa kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe kumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Shetani anamwambia Mungu. Sikiliza, Mungu anamwambia shetani. Sasa Bwana akamwambia shetani, tazama yote alionayo yapo katika uwezo wako. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo Ayubu alikuwa navyo, Mungu mwenyewe anamwambia shetani, vyote viko katika uwezo wa mikono yako, vyote viko katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi shetani akaondoka mbele za uso wa Mungu. Kwa hiyo unaona Mungu anamwambia shetani kwamba vitu vyote alivyokuwa navyo Ayubu viko ndani ya uwezo wako. Kwa nini? Kwa sababu huyu shetani alikuwa akimiliki na kutawala uumbaji wote, akawa anamiliki na kutawala uumbaji wote. Kwa uumbaji wote ulikuwa chini ya uwezo wake shetani. Kwenye kitabu Warumi sura ya 8 mstari wa 19 anasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu. Kwa hiyo viumbe vyote vikawekwa kwenye utumwa wa uharibifu, vikawa vinatiishwa. Kwa hiyo adui au shetani akaweka uadui sasa kati ya uumbaji na Adamu, akaweka uadui sasa kati ya uumbaji na sisi, kwa akaingiza uadui kati ya uumbaji wote na Adamu. Sasa nini maana yake? Maana yake kwamba uumbaji wote sasa ulipokuwa chini ya shetani, uumbaji wote ukaanza kutumika upande wa shetani. Sikiliza ndugu mtazamaji, Mungu akumuumba mbu ili alete malaria. Mungu akumuumba mbu ili aeneze malaria. Ule malaria maana yake ni roho ya adui ndani ya mbu, lakini Mungu alimuumba mbu akiwa vizuri kabisa, akiwa hana uharibifu wa namna yote. Lakini kwa sababu ya uumbaji wote kuwa chini ya shetani, ule uumbaji wote ukawa unatumikishwa sasa na adui. Kwa hiyo adui akaingiza sumu ndani ya mbu kwamba mbu akimuumba Adamu, Adamu apate na malaria. Mbu akimuumba Adamu, Adamu apate shida. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya shetani siku zote ni kuua, ni kuharibu, ni kuangamiza. Kwa akaingiza roho ya uharibifu ndani ya uumbaji wote. Kwa uumbaji wote ukawa unatumiwa na shetani kuleta uharibifu kwa Adamu, kwa watu na wanadamu. Hapo ndipo ambapo utajua kabisa kwamba sasa hivi na mimi nawe pia tunanunua dawa ya lungu, tunanunua dawa ya mbu, tunapulizia, tunaua mbu wote. Ni uumbaji wa Mungu ambao Mungu ametupa sisi tutumie. Lakini kwa nini tunanunua dawa? Kwa sababu kuna uadui kati ya uumbaji na mimi.